Kwa hiyo kwenda nusu na kwa mpinzani ambaye amepewa bado kwangu mimi ni favor kwa sababu ya kuangalia ni mechi mbili. Ingekuwa ni mechi moja Benjamin Mkapa imeisha, unaweza ukasema hapa Simba anaweza, kama itashindikana basi itaenda kwenye matuta. Lakini kwa sababu kuna mechi ya marudiano na Ahly amekuwa akizichanga sana karata zake kwenye mtoano, ndiko ambako amekuwa akicheza kwa ajili ya kuvuka na si kwa ajili
Simba Sports anakwenda kucheza robo fainali yake ya ligi ya mabingwa ya nne, na katika robo tatu ambazo amecheza, michezo yote ambayo amecheza katika dimba la Benjamin Mkapa hajawahi kupoteza hata mchezo mmoja, kwa maana anashinda na kupata sare. Lakini kigezo kikubwa ambacho kinakuwa kinamuondoaga sana ni mchezo wa kule away ambapo huku anakuwa amepata idadi ya magoli machache. Msimu huu unadhani Simba anatakiwa kitu gani ambacho akifanyie kazi zaidi kuelekea katika hiyo michezo kuhakikisha kwamba anakutana na mpinzani mgumu ili aweze kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali?
Unajua, bahati mbaya kwangu mimi ninavyoitazama Simba naitazama kama timu ambayo iliamua kuanza mradi mpya. Kwa hiyo katikati ya mradi bado haujamachua, wamejikuta wana jukumu zito. Kwa hiyo mimi kwangu Simba kwa kufika hatua ya robo fainali kwa msimu huu, mimi nilikuwa naona wamefanikiwa. Kwa timu zetu za Tanzania zote kufika robo fainali zilikuwa zimeshafanikiwa. Kwa hiyo kwenda nusu na kwa mpinzani ambaye amepewa bado kwangu mimi ni favor kwa sababu ya kuangalia ni mechi mbili. Ingekuwa ni mechi moja Benjamin Mkapa imeisha, unaweza ukasema hapa Simba anaweza, kama itashindikana basi itaenda kwenye matuta. Lakini kwa sababu kuna mechi ya marudiano na Ahly amekuwa akizichanga sana karata zake kwenye mtoano, ndiko ambako amekuwa akicheza kwa ajili ya kuvuka na si kwa ajili ya kushinda. Kwa mara nyingi anaweza akafungwa ugenini akarudi nyumbani kwake akashinda, au akakomaa sare. Bahati nzuri amekuwa na bahati sana kwenye mipigo ya penati nyumbani kwao, amekuwa akifanikiwa. Kwa hiyo na mimi naiona Simba ambayo naiona ikiwa na matokeo mazuri kwa Benjamin Mkapa. Kwa maana hilo ni kwa sababu tayari ilishatengenezwa. Unajua mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu ni saikolojia, mara nyingi saikolojia ndio huwa inafanya kazi. Yaani hata muwe na hali mbaya kiasi gani, bado ile itakuwa motivate na kusema kwamba sisi hapa nyumbani, ile ni kauli ambayo inatembea, sisi hapa nyumbani huwa hatupotezi. Kwa hiyo ile ina drive na kuongeza energy kwa watu kuweza kupambana. Kwa hiyo naamini Simba kwa mchezo wa nyumbani, kama watapoteza basi watakuwa wametoka sare kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakipambana. Though bado sioni Simba ikiwa stable zaidi kuweza kushindana zaidi kama ambavyo wapinzani wao hapo.
Game ya Stars jana ulicheki?
Yaani niangalia.
Vipi umeonaje Stars bwana, namna ambavyo wamecheza?
Unajua mwalimu naye mwanzo alikuwa mwalimu mwingine. Sasa hivi amekuja mwalimu Morocco, naye ana vitu vyake ambavyo anaanza kutengeneza. Na ubaya wa timu ya taifa unakutana na wachezaji siku mbili, siku tatu wanatawanyika. Kwa hiyo kuacha ile michuano ya AFCON, hii ndio mechi yake ya kwanza rasmi ambayo ameita wachezaji yeye akiwa pale kwenye mic akitaja watu ambao wanawataka. Kwa hiyo ni mechi yake ya kwanza na alichokianza ndicho ambacho mwalimu yote angeweza kuanza nacho, kujaribu kwanza kuipa timu hali ya kujiamini, kwa maana alipanga watu wengi ambao wanaweza kuzuia ili isiyekuwa mmeanza tu dakika 5 mshafungwa mshafungwa mshafungwa, mechi imeisha. Kwa hiyo mpaka half time timu imeenda iko draw, lakini kwa sababu ya kujaribu kutengeneza hiyo bado sisi hatujakuwa na ile consistency hata ya kama basi tumeshindwa ni sare, bado hatujakuwa nayo. Yaani sisi ni kufungwa kufungwa kufungwa, labda tumeshinda kufungwa. Kwa hiyo mwalimu Morocco kazi aliyoko nayo ni kwanza ni kufuta ile kufungwa. Kwa hiyo ndo maana nadhani hata jana kikosi kilichokuwepo kilikuwa kinashambulia kwa kujibu, na timu yetu ndicho ambacho inaweza ikafanya kutokana na rasilimali zilizopo. Sasa tumeshakuwa na walinzi wengi, ni namna gani sasa tunatoka wakati tukishaupata ule mpira, ndicho ambacho labda jana kilikuwa kikwazo. Bado tulikuwa tunatoka tena taratibu, yani timu pinzani ilikuwa inakuwa upande wetu yote na sisi tunatoka tena taratibu, wanatubana pale pale, mwisho tunaupiga tu mbele, wanachukua. Lakini baadaye nadhani baada ya timu zote kufunguka tulianza sasa kucheza na ikaanza kuleta tija, japo na sisi tulikuwa tunatengeneza mianya mingi ya kushambuliwa, Lakini na sisi tulikuwa tunakwenda kwao na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nadhani ni mwanzo mzuri, na mechi hizi bado zichukuliwe ni sehemu ya kutengeneza timu, sio sehemu ya kushindana. Mimi kitu ambacho sijawahi kukishuhudia Tanzania ni kushuhudia timu ya taifa ikijiandaa. Mimi nimeshuhudia siku zote inashindana. Kwa hiyo hakuna time imesema bana sasa hivi sisi tunajiandaa.
Inajifanyaje?
Inashindana miaka mia, yani siku zote hakuna time ambayo imejiandaa. Yani unajua kujiandaa kwa maana gani? Kwa maana hata kutoa nafasi kwa watu wengine ili tunajiandaa kwamba bana leo
Mfano kama sasa hivi kuelekea 2027, maanake ilitakiwa tuwe na project ambayo tunasema sasa tunajiandaa.
Tunajiandaa nayo kwa maana kwamba zikija series kama hizi tuna maingizo mapya mengi, sio yale yale ambayo yalikuwa AFCON, sio yalikuwa wapi, yalikuwa kwenye chani. Kuna mengine ambayo nayo tunaanza kuangalia. Ukipata wawili ukiokota wale ukajazia huko.
Ungetia Tambangula.
Yaani
Si fomu yupo kwenye fomu.
unaweza akawa ni kama nani yako ya akiba, kuni ya akiba kwenye lile pipe lako. Ikitokea una changamoto unamuita. Lakini pia ni kuangalia vijana ambao wanakuwa, kwa sababu project ya 27 inawezekana Mbangula pia akawa fomu yake ishashuka kwa sababu tayari yuko kwenye 27, 28. Kwa hiyo inawezekana 29 akaanza kushuka, 30 akamalizikia. Kwa hiyo ukichukua mtu wa 22, 23, 25, akifika 27 ndio yuko top top, anataka kwenda kushuka, anakusaidia 27, unaweza ukafanya kitu.
Bwana, tulia hapo hapo, tuna challenge kwanza, unabidi umalize naye. Bana, huyo ni Amiri Kiemba, mchambuzi nguli kabisa wa masuala ya michezo. Bwana, pisha mbele huko pasha kwa kubaya. Umeona mvua leo nyingi afu imekutana na Ramadhani. Da. Bwana mkubwa bwana, mimi nina challenge yako moja. Mimi nikitaja namba wewe unatakiwa uirudie kwa kuisema. Nikisema moja na wewe unasema moja. Sawa sawa, imekaa hiyo uongo? Mimi nikisema moja na wewe unasema moja. Tunahesabu namba. Moja.
Challenge yetu itanishinda.
Moja.
Challenge yetu itanishinda.
Haiwezi kukushinda. Sasa unajaribu kwanza. Moja. Wewe utaja. Tunaenda tu mpaka sita. Moja.
1, 2, 3,
Mbili. Tatu. Baada ya nne inafuata namba gani?
5.
Ni nne. Unataka urudie, ujirudie.
Baada ya 4.
Baada ya nne mimi si nimetaja nne.
Si ndio? Baada ya 4 inafuata namba gani?
Mbona hujataja? Mwanzo
Swali lake umelisikia, baada ya 4 inafuata namba gani?
baada ya nne.
Ungesema mimi nikitaja 4 wewe unataja ipi?
Baada ya nne wewe unataja namba gani?
Au baada ya 4 unataja namba gani? Wewe umesema baada ya 4 inafuata namba gani? Kwa hiyo wewe challenge imekushinda.
Sasa inataka challenge wewe.
Jamani, challenge nimeshinda. Challenge nimeshinda.
Hapana, wewe unatakiwa utaje namba 4.
Challenge nimeshinda, challenge. Jamani, mimi
Namba. Yaani mimi nimeanza moja, wewe umepata moja. Baada ya namba 4 inapata namba gani?
5.
Mimi si nimetaja 4, unatakiwa useme 4.
Yani baada ya namba 4
Hamna kitu bwana. Namba.
challenge, yani baada ya kutaja namba 4 wewe unataja namba gani?
Kebo zilikuwa zinakusumbua sana. 4.
Swali umelisikia nilouliza mimi? Baada ya kutaja namba 4 wewe unataja namba gani?
4.
Sasa so ulivyouliza wewe, wewe umeuliza baada ya namba 4 inafuata namba gani?
Si ndio baada, ngoja sikiliza.
Sasa.
Bwana.